I'm born again and I'm in the Lord. We are going to speak the word of God, progressing in faith. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Progressing in faith. Having to progress, it means you are not standing. You are not stagnant. But as you have faith in you, you are growing in the Lord. There is some things that are changing in the Lord. As the word says in the book of Romans 10:17, that faith comes by hearing and hearing the word of God. As much you hear the word of God, ni kumaanisha ya kuwa kila wakati unaposikia neno la Mungu, kunalo kiwango cha imani kinatakiwa kiwe kinaingia ndani yako. Na faith is receiving. Ama faith ni kuona zile vitu ambazo huoni lakini unaona ziko. Na faith also is receiving what you don't see but what you believe in. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kuwa na imani ni kuona vitu ambazo haziko lakini katika anga ya kiroho unaona ziko. Na tena kuwa na imani ni kupokea zile vitu ambao hauoni na macho ya kimwili lakini unazipokea kwa sababu unaamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika Biblia we have the father of faith ambao ni Ibrahimu katika kitabu cha Kutoka. Na Ibrahimu akaambiwa na Mungu, nataka ukaondoke kwa watu wenu. Nina pahali ninapokupeleka ambapo ukifika pale I will bless you. He was not given the destination. He was not given the route, but he was told, as long as you believe in me, I want you to walk in faith. I want you to see the land that I'm giving you because you believe in me. Therefore, grow in faith. Because I am God, I don't lie. And because I am God, whatever I have promised you, I shall give it to you in the name of Jesus. Kwa hivyo akaambia Ibrahimu, nataka ukaondoke na kuna pahali ninakupeleka, pahali ambapo kuna asali, pahali ambapo kuna chakula, pahali ambapo kumejaa matunda. Na kwa sababu mimi ni Mungu na mimi sidanganyi kamwe, kwa sababu unaamini na mimi, utakuwa na imani ndani yangu ya kuwa kwa sababu nimesema mimi nikiwa Mungu, hakika utapokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo wakati Kristo alikuja akatuambiria kunao nchi ambao hakuna kifo tena, hakuna magonjwa tena, hakuna shida tena, na tukikaa ndani yake na tukitembea vile anavyosema na tukitenda mapenzi yake, hata kama hatuoni hiyo nchi, hata kama hakuna mtu alienda akarudi, ni kuambiwa tuliabiriwa. And because we are growing in faith, we see the country, we see the land, we see the place, we see the eternity. And because our God liveth, and whatever he says, we must therefore believe in him. And each and every day we must grow in faith, because each and every step that we grow in faith, the more we get closer, we grow in faith, the more we get nearer to the eternal land that Jehovah, King of glory, have not like a man. Whatever he says, it must come to pass in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kunalo wimbo ilikuwa inaimbwa ya kiroho ambayo inasema ya kuwa imani ndio inafanya mtu akajiangalie njia zake. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ arore njĩra ciake. Wĩtĩkio Nĩguo ũtũmaga mũndũ arore mĩthiĩre yake na Ngai. Wĩtĩkio ũcio ũkũraga ũgatũma mũndũ o mũthenya akamenya ũrĩa metanĩtio na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tuende katika kitabu cha Wahibrania 6 mstari ni wa 7. Hallelujah. For the earth which drinks the rain that often comes upon it and bears the hemp, useful for those by whom it is cultivated, receives the blessing God. But if it bears thorns and briars, it is rejected, never to bring, never, it is rejected and near being cast, those end to be burned. But beloved, we are confident of better things concerning you. Yes, things that accompany salvation. Though we speak in this manner, for God is not unjust to forget your work and labor of love which you have shown towards his name, in that you have ministered to the saints and do minister. We desire that each one of you show the same diligence to the full assurance of hope until the end, that you do not become sluggish, but imitate those through faith and patience inherit the promises. Tusomee na Kiswahili.
Waebrania 6 kuanzia mstari wa 7. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mumewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia. Nasi tuwataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Neno linasema hivi, kama vile nchi hupata unyunyizo wa mvua, na ile nchi kunalo machibuko ya boga ambalo ni tumaini ama ni baraka kwa wale ambao wameilima na wanapokea baraka kutoka kwa Mungu. The same same land, as it receives the same rain, as it receives the same cultivation, if it does not produce what was required of it, it is of no use, it is destroyed and it is burned down. Bwana Yesu Kristo asifiwe. We are like that land. When we receive the blessing, and when you receive the word of God, when you hear the word of God, and you have the elementary of faith, and faith changes your perspective. Faith changes the way you talk. Faith changes the way you walk. Faith changes the way you behave. Faith gives you the assurance that as long as you are in God, you are perfected to be the Son of God. And therefore, if you receive the same rain, and people are the same as they hear the word of God, but what they work with the word differs. Hallelujah. The word says there are people that hear the word of God, but they don't work as the word says, and they are just like people ambao wanajiangalia kwa kioo, lakini wakitoka hawajuangi vile walivyokuwa. Na kwa hivyo inasema ya kuwa hili shamba mwenye kulima na mvua ikamwagika pale, akapata boga pale, Ni baraka kutoka kwa Mungu kwa yule mwenye shamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ukisikia neno na ukae kulingana na neno, hilo neno ni wewe linasaidia kwanza. Hiyo neno ni wewe linasimamisha kwanza. Hiyo neno ni wewe linabarikisha kwanza. Hiyo neno ni wewe linapanua kwanza. Hiyo neno ni wewe linafanya uende kwa level ingine kwanza. Hiyo neno ni wewe linakukanya na linafanya muwe na uhusiano wako na Mungu zaidi kwanza. Before it works to the other person, it must first work in you first. Mwathani agocwo. Atĩ waigua kiugo, kiugo kĩu waigua tondũ kiuma kwĩ Ngai na gĩakinyĩra andũ aingĩ, wewe waigua kiugo kĩu, ũrĩa ũkũrutithia wĩra kiugo kĩu nĩwe gĩgũteithia mbere, na matunda marĩa ũgũciara rĩ, mau nĩmo megũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. But if the word does not change you, utakuwa kama ni shonge unazaa, utakuwa kama ni mimba unazaa, utakuwa kama ni michokezo unazaa. Haleluya. Na hiyo itakuwa ni kama laana. Yani you are walking but you are a curse. You are singing but you are a curse. You are ministering but you are a curse. Neno linasema ya kuwa the end of it is to be burnt down. Haleluya. Mũico wa mũndũ ũcio kana mũico wa maciaro mau nĩ gũcinwo macinagwo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Paulo akasema, but beloved, we have a confidence. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko na uhakika ya mambo mazuri kulikwenu ambao inaambatana na wokovu. We have better things. We have better blessings. We have better promises. We have better messages. Bwana Yesu Kristo asifiwe. No rĩrĩ endwa wakwa, nĩ kũrĩ maũndũ. Haleluya. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mega. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si uniambirie huo jirani yako, kama unakaa kulingana na Mungu, kama unatembea kulingana na Mungu, kama imani yako inakuwa, kama unakuzwa katika imani ya kuwa huoni hapa, huoni kama ulifika, huoni kama ulichelewa, lakini unaona mbele ni kuna mambo mengi mazuri ambayo inaandamana na wokovu. Hallelujah. So if you do the salvation, there are many bad things that accompany losing the salvation. Hallelujah. Angĩkorwo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, but beloved, we are confident of better things concern you. Yes, things that accompany salvation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Afadhali uonekane ukiwa mjinga, afadhali uonekane kama haufai, lakini unajua as long as you are in salvation, there are better things that accompany you. Kwĩ maũndũ maingĩ mega makumaga thutha, kwĩ maũndũ maingĩ mega magũrigicĩirie, kwĩ maũndũ maingĩ mega me thĩinĩ waku, kwĩ maũndũ maingĩ mega me hamwe thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, people may see as things they are not working. People may see as if you are not a person. But as long you are walking in Christian and in salvation, there are many better things. There are many better things. There are many blessings. There are many greater things because you are holding them. And by faith you are receiving them. By faith you are receiving them. By faith you are receiving them. In the name of Jesus Christ. Yani tũra tu kĩhonokio-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mega, kwĩ maũndũ maingĩ mega. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kaba kwa Ngai, nĩ kaba kwa Ngai, afadhali pande ya Mungu ni kaba kwena wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Paulo akahimiza wateule ya Mungu ati hata kama kulivyo hivyo, hey, Kuna mambo mengi mazuri ambao inaandamana na kuhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. For God is not unjust. Hallelujah. To forget your work. Hallelujah. Yani vile vitu umeifanya katika imani. Hallelujah. Yani unatoa unabii, Ngai witũ ndakariganĩrwo. Ona wondũrwo, Ngai witũ ndakariganĩrwo. Wĩra ũrĩa ũrutaga Ngai. Hallelujah. God is not unjust to forget your works. As you minister to the ministers, as you minister to his people, as you minister to the brethren, it will not what will happen, because many things, good things, shall accompany you in the name of Jesus. And therefore I declare that as long as you minister in the faith of the Lord, your house you never lack. You will never die, but you are going to live and declare the goodness of the Lord in this land of the living. For Jehovah, King of glory, shall fight your battles. They may arise against you. As long as you work in the Lord, Jehovah Gai, he is just. He will not forget your work. Hallelujah. Ati babiũ Ngai. Hallelujah. Ndũgetigĩre, ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ hinya wa thĩ ĩtabuthaga. Hallelujah. Ngai witũ, our God is just God. Our God is just God. Paulo alikuwa na ujasiri na akanenea watu walikuwa wameona ni kama mambo inaharibika, wakaona ni kama mambo haiendi vile wanavyotaka, lakini akawaambia God is not unjust. Just to forget, ariganĩrwo ũguo tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God shall remember. Hallelujah. Your work and your labor. Bwana Yesu Kristo asifiwe. He will remember your labor. Hallelujah. He will remember your work and labor of love you have shown towards his name, in that you have ministered to the saints and to the ministers. Hallelujah. Yani toko Bwana Yesu Kristo asifiwe. To kũrĩ acio acirika nginya kũrĩ ndungata cia Ngai. Ngai witũ ndakariganĩrwo. Ngai witũ ndangĩriganĩrwo. Kaũndũ karĩa kega waneka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kaũndũ karĩa kega umeifanyia wachungaji, Jehova analeta. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kĩrĩa wanona kĩũru ũgĩkiugĩrĩria, Ngai witũ ndakariganĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. They may not love you. They may not like you. They may not give you a pat on the back to tell you you are doing good. But I tell you, sister, but I tell you, brother, continue with the good work. Continue with the faith, because Jehovah will not forget that you are once a gatekeeper, and you saw the enemy coming, and you will blow the whistle, and you saw and you say, I can see the enemy. Nĩnyonete thũ, nĩnyonete thũ. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Of your work you have ministered to the saints and to the ministers. Yani, hebu ona hapa, everything that you do to the saints, God does not forget. Hallelujah. Ngai witũ ndariganagĩrwo. Kĩrĩa gĩothe wĩkaga, kile kitu unafanya kwa faida ya mwili wa Kristo, Mungu wetu hasahau. Kwa hivyo ukikaa kama chonge katika nyumba ya Mungu, naye Mungu is not unjust. He will remember whatever you did wrong In the house of God. Whatever you did to the ministers, Ngai witũ ndakariganĩrwo. Jehovah will also remember. Wakati ulisengeli mtu yote ambaye ni mchungaji, mchungaji ina involve mpaka nabii, mchungaji ina involve, hallelujah. Yani ukiuga mũnabii ũcio araratha na ngima, na wewe hukuwa na level ya kupima kama ni ugali ama ni roho. Mungu wetu hatasahau. Ngai witũ ndarariganĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Your judgment is at hand and you shall receive whatever you said, that you said it is ugali, ngima yaku nĩĩgakĩonekana harĩa yakinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Because God says he is not unjust. He will remember whatever you did to the saints. Hallelujah. Kĩrĩa gothe wekire mũndũ ũcio ũngĩ, Ngai witũ nĩekũririkana.